Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Asanteni sana kwa kuendelea kuview video zetu. Asanteni kwa kusubscribe, kwa kushare, kucomment, kulike, na ninawasihi muendelee kucomment, kushare, kulike ili kwamba channel yetu iweze kukua wapendwa. Tumewahamisha kule, tumewaleta huku kwenye chumba kikubwa ili kule tuweze kuandaa kwa ajili ya Sasso. Sasso wanaingia kesho kutwa. Kwa hiyo tumeamua tuahamishe hawa kupisha maandalizi kwa ajili ya Sasso wetu. Kwa hiyo hapa wako 10 na kienyeji 19 na bata wapo 10. Kimoja nilisema kilikufa kwa sababu ya baridi. Nilikuwa sijawawekea moto kabisa, nilikuwa nimewadharau. Kwa hiyo kilikufa kimoja, nikashtuka ndo nikaanza kuwawekea joto. Kwa hiyo walikuwa wa kienyeji 20, kuku wa kienyeji alafu na bata 10. Sasa wamebaki kuku 10, bata 10 na kuku wa kienyeji 19. Niliapa kwamba hawatakuja kufa tena. Na mpaka leo nimetimiza ahadi yangu, mpaka leo ni wazima. Wanaendelea vizuri sana. Watakapoingia Sasso, watakapoanza kula starter, na hawa pia watakula starter. Nitawashtua kidogo na starter. Alafu baadaye tutawaingiza na wenyewe kwenye grower. Kabla sasa hawajatoka kwenye grower, wao tutawaingiza kwenye pumba. Sababu tayari watakuwa wameshapushiwa sana. Na hili joto nawawekea kila siku kwa sababu ya baridi jamani. Huu msimu ni wa baridi. Kwa hiyo wewe unasoma tu mazingira. Ukiona msimu ni wa baridi, hautabiriki, wawekee tu joto bila kikomo. Utakapoona baridi imepungua, basi utaacha kuwawekea joto. Kwa hiyo mimi naendelea kuwawekea joto. Huwa nakatakata vigogo vyangu hivi hapa na msumeno, nakuja nawawekea joto. Wanaendelea vizuri kiukweli. Na bata wanaendelea vizuri. Katika bata hawa nina majike 7 na madume 3. Na madume ndio yanaonekana makubwa kweli kweli. Wale pia kule wapo 10, kuna madume 3 na majike 7. Hawa pia kuna madume 3 na majike 7. Namshukuru Mungu na naomba Mungu wanaokuja nyuma yao waendelee kuwa majike wengi kuliko madume. Kwa sababu nataka waendelee kuongeza kijiji. Mimi nawapenda sana jamani. Muwe na mchana mwema, siku njema. Love you so much. Tuendelee kusubscribe. Uliza maswali tutakujibu. Yeah. Karibuni sana. Mungu awatunze. Ukitaka bata nauza. Hawa mabata bwana ni mbegu kubwa hawa. Ya kienyeji lakini ni mbegu kubwa. Yanakuwa kweli. Ukiwatunza vizuri na kajoto kanasaidia kukuza. Kwa hiyo wanakuwa wapo 10 na ninamuomba Mungu kisipotee hata kimoja.